GB, mambo vipi?
Bwana, poa kabisa.
Pole na majukumu yako.
Bwana, tunashukuru, ni majukumu yapo, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kakujalia, kajalia nguvu, kajalia akili iko sawa, basi unaendelea na majukumu ya kuitafutia familia yako.
Vyema zaidi GB, ubora wa Simba unaendelea kuonekana. Tumeona renki ya CAF imetoka, Simba nafasi ya 5 kwenye renki hiyo, lakini sio nafasi ya 5 tu. Kitu kikubwa kinachagiza ni timu ambayo kwenye 10 bora hizo za renki ya CAF ina thamani ndogo kuliko zingine. Hebu tuzungumzie kwanza hii nafasi yenu, nini hasa kinawabeba hadi kufikia hapa na thamani ikiwa chini bado mko top 5.
Unajua siku zote ukubwa wa kitu au ubora wa kitu sio kuwa na thamani kubwa sana. Umeelewa eh? Mimi naweza nikakupa mfano. Yaani mfano ukiangalia pale National Al yuko namba 1, sawa eh? Thamani ya kikosi chake ni milioni 45 euro. Si umeelewa eh? Anafuata Sundown milioni 35 na point euro. Si umeelewa? Anakuja nani? Anakuja Esperance de Tunis 19.2 milioni euro. Sawa eh? Anakuja Berkane 12.5, sawa eh? 0.51 milioni euro. Alafu ndo anakuja Simba. Sasa angalia kwa Simba. Simba anashika nafasi ya 5 lakini ni 2.12 euro million. Sasa hapa pata picha, National Al ana 45. Yaani ile hela ya National Al ukiichukua kwa Simba inaingia mara 20 na, lakini Simba tayari ana uwezo wa kukompiti na National Al. Sasa je, Simba ikifikia kwenye milioni 15 tu au milioni 10, ina maana National hawezi kuvaa nini? Kushindana na Simba. Sio, unaelewa? Sasa kwa nini? Yaani mimi naifananisha ni sawa sawa. Yaani bado still mimi hapo, kwa mimi kwa sababu nina akili nyingi sana na ndio maana nikaitwa GB 64. Mimi hapa Simba naiweka ndo namba 1.
Simba
Naiweka ndo namba 1. Unajua kwa sababu gani?
pale Ahly.
Yaani Ahly namshusha. Haiwezekani kikosi chako kiwe na ubora wa milioni 45 euro ni sawa sawa na bilioni 90 na. Alafu unaenda kushindana na mtu ambaye thamani yake ni milioni 2 euro 0.12. Haiwezekani. Si umeelewa? Yaani kumshindanisha National na hao watu watatu wanne wa juu ni sawa sawa, yani maana yake National, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis na Berkane. Kumshindanisha na Simba bado kama unafanya dhambi. Yaani hao ukimshindanisha na Simba ni sawa sawa umchukue mtoto wa St Mary, mtoto wa Kifungilo, mtoto wa Mazinde Juu, umeelewa, mtoto wa Rosmin. Unazijua hizo shule za sekondari? Alafu uchukue shule za kata. Shule za kata kama shule nilizokuwa nafundisha mimi, nilizopita mimi, Mazumbai, uchukue Mgwashi sekondari, uchukue Tamota, uchukue Funta, Kwangala, hapo uende ukalinganisha na hizo shule, haiwezekani. Au shule ya Mchikichini. Si umeelewa? Shule ya Mchikichini uchukue na vishule vingine vya kata hivi, vya Mbagala Mbagala huko Tuangoma si wapi. Hapo uende ukashindanisha na hizo shule nilizokutajia. Kwa nini uweze ukawashindanisha? Wale wanapata kitu kinachoitwa spoon feeding. Si umeelewa? Yaani kila kitu wanakula kwa kijiko. Kusoma wanasoma kwa wakati, kula wanakula kwa wakati, pepo wanaingia kwa wakati, kulala wanalala kwa wakati, kuamshwa wanaamshwa kwa wakati. Vitabu vyote wanapata, maabara zote zimejaa. Yaani each and everything they going to get within a school. Lakini watoto wa shule ya kata leo, muda wa kuamka ujue yeye, muda wa kwenda shule ujue yeye. Shule anaweza kaingia hata saa 3. Umeelewa? Muda wa kula maskini ya Mungu hajui, anaenda shule na jero. Anakula kula mamiogo, half time ndo anaingia darasani. Anaingia darasani anafundishwa yani kama walimu mishahara yenyewe wanayoipata hawaliziki nayo. Unakuta mwalimu muda wa kipindi umefika, yuko darasani, yuko ofisini anachezea nini? Anachezea simu. Lakini kule kwenye hizo shule nilizokutajia walimu wanafundisha kwa wakati. Kipindi cha mwalimu tayari yuko darasani. Mtoto anasimamiwa madarasa na madarasani kwao wanakaa kwa namba kama ni 30 30. Lakini shule za kata ukuta darasa moja lina watoto 50 mpaka 60. Mwalimu mmoja wa hesabu anaenda anafundisha madarasa takriban mkondo mzima. Kwa hiyo uwezo wa mwalimu kufundisha unakuwa ni mdogo. Lakini hizo shule nilizokutajia unaweza ukakuta form 1 Ina walimu wanne wa somo moja. Mkondo mmoja una walimu watano mpaka sita mpaka saba. Ina maana walimu wamekamilika. Kwa hiyo mtoto anasoma vile inavyotakiwa kwa wakati, kwa kufuata syllabus vizuri. Lakini hawa shule za kata wanategemea tuition. Si umeelewa? Ndio mimi sasa nafananisha Simba, yeye Simba ndo mtoto wa shule ya kata, hawa wengine National Al Experience, Mamelodi Sundowns, Berkane, na kuna wengine wameachwa na Simba, yani wako nyuma ya Simba, ingawa wao vikosi vyao vina thamani kubwa. Ina maana hawa wachezaji wao wanapata mishahara kwa wakati, posho kwa wakati, mishahara ni mikubwa, wanalipwa, signing fees zao kubwa, each and everything, yani vinakuwa na full package. Lakini still wanakutana na timu ya Simba, wachezaji wao signing fee milioni 200, milioni 100. Lakini ukienda National watu kule wanalipwa mpaka nini? Bilioni 10. Signing fee bilioni 10, bilioni 5, bilioni. Mchezaji wa chini kabisa kanunuliwa kwa bilioni 2, bilioni 3. Jose Luis Miquissone alinunuliwa, katoa Simba, Simba alimnunua milioni 300. Lakini ameenda National amenunuliwa kwa bilioni 2 mpaka 4. Si umeelewa? Chama alinunuliwa kwa pesa ndogo milioni si 70 si ngapi wakati anatoka Power Dynamos. Anakwenda kununuliwa na Berkane kwa milioni karibuni 800 900. Lakini still bado huyo huyo Berkane huyo ukimleta na Simba shughuli anaiona. Huyo huyo National mwenye kikosi cha bilioni 45 euro, milioni 45, akikutana na Simba kikosi cha milioni 2 euro. Tulitoka nao 2-2 hapa, tukaenda nao 2-2. Na mpaka sasa hivi tumecheza mechi 10. Benchika ndio alikuja kutuharibia status ya sisi na National. Lakini kabla ya Benchika kuja kuleta upumbavu wake, Simba na National tulicheza mechi 8. Simba ameshinda 3, National ameshinda 3. Simba katoa sare hapa na ni ugenini, na National akaja kutoa sare ugenini. Kwa hiyo tukawa tuko sawa. Benchika ndo akaja akatuharibia tukapigwa nje ndani. Ndio hizi mechi za 10, ya 9 na ya 10. Ndio ilomharibia Simba. Lakini National pamoja na ubora wake na kikosi chake kuwa na thamani kubwa, Simba kikosi chake kina thamani ndogo, lakini still Simba bado ana uwezo wa kucompete na National, ana uwezo wa kucompete na Wydad Casablanca. Leo Wydad Casablanca ni milioni 19 euro, lakini Simba milioni 2. Lakini mpaka sasa hivi Wydad na Simba wamecheza mechi 4. Simba kashinda mechi 2, Wydad kashinda mechi 2. Simba ana magoli 3, Wydad ana magoli 2. Ina maana Simba ni mkubwa wa Wydad. Umeona mziki huo? Na tayari Wydad yuko nyuma ya nani? Nyuma ya Simba. Pyramid kikosi chake ni bilioni 12.12, lakini hana uwezo wa kushindana na Simba mpaka sasa hivi, ingawa amechukua jana kombe, lakini Simba hana kikombe hata kimoja. Lakini Simba nafasi ya 5, Pyramid yuko nyuma ya Simba nafasi ya 6. Pamoja wao kikosi chao kina thamani kubwa, Simba thamani yake ni ndogo. Kwa hiyo hii ndio ujue taswira ya mpira wa nini? Mpira wa Tanzania. Lakini sisi mpira wetu tunafanya nini? Tunauchezea ligi. Leo madudu yamekuwa mengi, lakini Simba bado ameichukua ligi ya Tanzania, ameiweka mabegani, anatembea nayo. Umeona sasa? Ina maana Simba ndo anaipandisha thamani ya ligi hii. Umeelewa? Before Simba kufanya vizuri, ligi ilikuwa namba 104. 18 19 hiyo. Si umeelewa? 17 18, kuanzia 17 18. Ligi iko nafasi ya 104. Hakuna mtu aliyechukua ligi akashika. Azam ligi anaionyesha. Simba bado hajaanza kufanya vizuri. Yanga kila siku misimu mitano yeye ndo anakwenda kimataifa, mpaka tukawa tunaitwa sisi wa matopeni. Wao wanafanya hivi, wakatunyang'anya kesi. Lakini Simba anasema ligi ni ya kwangu, nakuja. 18 19 mnyama anaanza yake, anaenda robo finali moja kwa moja. Anafika robo finali moja kwa moja, tunatengeneza point 15. Umeelewa? Tunachukua na vipointi vya Yanga vile sawa vitatu, tunachanganya 18. Ligi moja kwa moja inatoka kwenye nafasi ya 104 inakuja mpaka kwenye 20 bora. Umeelewa? Msimu wa 19 20 tukaanguka. Sawa, tukatoa na Odisongo. Msimu uliofuata tukaenda tena mashindano ya kimataifa. Tukaenda tena mpaka robo finali, tukatengeneza pointi zingine, tukapata pointi 28. Ligi ikatoka kwenye 20 bora ikaenda kwenye 10 bora. Msimu uliofuata tukaangukia shirikisho, tukafika tena robo finali. Ligi ikawa inazidi kufanya nini? Mpaka hatimaye leo ligi nafasi iko ndani ya 5 bora. Lakini due to Simba Sports Club, because we do our rule, we play our rule. Umeelewa? On our ranking ya nini? Our league. Lakini leo Simba inaonekana haina thamani, lakini hebu angalia, umeona rank hiyo? Mako alikuwa anapiga piga kelele, hiyo ndo rank ya kafu sasa. Ligi ishaisha na rank ishatoka. Umeelewa? Simba nafasi ya 5, wa kwanza National Al Ahly, na pembeni humu mwaka huu ameweka na vikosi.
Mpaka mwenyewe rais wa CAF ametweet anasema hii Simba ni Simba ya aina gani? Timu ambayo ina thamani ya bilioni 2. Yaani euro milioni 2 ni sawa sawa na bilioni 5 na mapointi. Lakini inashindana na timu yenye thamani ya bilioni 40 ngapi? Bilioni 90 na. Kwa sababu National Rally ni bilioni 96. Bilioni T shillings, euro milioni 45. Ukija huyu nani Mamelodi Sundowns 35.2 milioni euro. Ukija Experience 19. Umeelewa? Anakuja wanne nani? Berkane milioni 12. Lakini Simba milioni 2. Yaani hapa ndo upata picha Simba ni timu ya aina gani. Sasa je, tukifika kwenye bilioni 10, milioni 10, Simba itakuwa ni Simba ya aina gani? Kwa hiyo hapa sasa, kwa nini Simba inakuwa bora hivi? Simba inakuwa bora hivi kwa sababu huwezi ukawa na timu bora bila vitu vinne. Simba kwanza ina uongozi bora. Sawa? Uongozi bora ambao una good forecasting, una good transparent and accountability. Si umeelewa? Una good planning na una good coordination. Umeona uongozi wa Simba? Yaani ni uongozi ambao una maono ya mbali. Na ndio maana kila siku Simba inacheza na vision yake. Kwa sababu tayari Mo katika Simba Day mwaka jana alomkaribisha Mama Samia ameshakwambia. Sawa? I'm already brand Simba. Sawa, to be within 5 big club. Yaani awe ndani ya timu 5 bora barani Afrika na to compete with any team in Africa. Tayari Simba shafanya hivyo. Simba ukimletea National acheza naye bila shaka. Ukimletea Wydad, yani tukienda kupanga makundi tu, hakuna hata timu moja barani Afrika, ule ukanda unapo, iwe kaskazini iwe kusini, eti wako tayari kupangiwa kundi moja na Simba. Hawako tayari. Ina maana alafu mission yao wanakuambia sasa ndani ya miaka 5 hii inayokuja tunalihitaji kombe la Afrika. Tucheza finali.
Final.
Ina maana tayari vision and mission yetu, umeelewa?
Hatua kwa hatua.
Si tunaenda hatua kwa hatua, kama tunaposa mtoto wa Kizalamu. Huwezi kuoa tu hivi hivi. Kwa hiyo ndo Simba ilivyo. Sasa timu zingine zinakurupuka kurupuka limeenda huko. Yaani mafluku fluku. Simba twende kwa fluku. Tumecheza finali, tumekaa robo finali misimu 7. Misimu 6. Msimu wa 7 tumeenda finali. Msimu unaofuata tunalichukua kombe. Kwa hiyo sisi hatuna nini? Hatuna wasiwasi. Kwa hiyo tuna uongozi bora. Sawa? Tuna vile vile tuna benchi la ufundi bora. Umeona benchi la ufundi la Fadlu Davids. Tuna vile vile tuna kikosi bora. Sawa? Ambacho msimu unaofuata akihitaji tena usajili kinahitaji maboresho. Tulikuwa tunajenga timu, sasa hivi hatujengi. Sasa hivi tunaenda kufanya nini? Tunaenda kufanya maboresho. Yaani kama nyumba tumeijenga imeweka crack, tunaenda sasa kuziba nini zile crack, mapengo yale, tunaenda kucheza ligi vizuri na tunaenda kucheza mashindano ya kimataifa vizuri. Alafu tuna benchi la tuna mashabiki bora kama sisi tunaojua mpira. Si umeelewa eh? Tuna mashabiki bora. Kwa mashabiki wa Simba kwanza waelevu, ukiwaambia kitu tulieni wanatulia. Ya bwana tuacheni uongozi wetu ufanye kazi, wanauacha. Yaani tuna uwezo wa kukosoa, tuna uwezo wa kurekebisha uongozi wetu, hapa mnavyoenda sivyo, na wakatusikiliza na wakafuata vile tunaofanya nini, tunavyotaka sisi. Kwa hiyo lazima tuwe na timu bora. Hii ndio siri kubwa Simba kwa nini iko ndani ya nafasi ya 5 alafu kikosi kina thamani ndogo, kwa sababu tuna vitu hivyo vinne. Kwa sababu unawezekana ukawa na pesa nyingi, matumizi yako yakawa rafli, ukashindwa kufanya nini. Leo kuna timu nyingi, mfano kama hapa Azam si ana hela hapa. Ana hela nadhani kuliko Simba, sio? Lakini Azam mpaka leo hii anashindwa hata kuingia makundi. Lakini Simba kutokana na aina ya uongozi tuliokuwa nao, ina maana kuanzia pale kwa mzee mwenyewe Azim Dewji, starting point Azim Dewji mwaka 93 Simba inaenda finali. Kwa kuanzia pale ina maana Simba imekuwa kama nature yetu sasa katika mashindano ya kimataifa kufanya vizuri, kwa sababu njia zote mzee alizituonyesha na anaendelea kuwaonyesha viongozi, watu wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa nini ya Simba. Yaani kuwepo ndani ya 5 bora hapo ikiwa na thamani ndogo, ikiwa ndani ya 10 bora. Kuna timu zina hela kuliko Simba. Yaani katika zile timu 10 bora, Simba ndio timu pekee yenye thamani ndogo kuliko vilabu vyote. Lakini yeye yuko nafasi ya 5 na bila ya kudhulumiwa. Ina maana Simba alikuwa nafasi ya 3 au ya 4 bila kudhulumiwa na Berkane.
Bila kudhulumiwa. Wapinzani wenu wako nafasi ya 11. Wanatakiwa kujifunza nini kutoka kwenu? Kwa sababu Jibitu ukitazama Pyramid amechukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Huenda kuna watu walifikiria wanaweza kuwa top top, lakini Simba mko juu yao kabisa pale. Huku ukishuhudia wapinzani wenu walishafika fainali ya shirikisho, lakini bado wako nafasi ya 11.
Kikubwa ni pointi tu, waendelee kutengeneza pointi, wajifunze jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Mashindano ya kimataifa sio lazima ufanye furuku uende ukachukue lile kombe. Fuata step, tengeneza pointi zako. Ukianguka bahati mbaya, mwakani unajipanga. Sio ukianguka basi unavunjika moyo, unapoteza tena morali ya kufanya nini, ya kwenda kushindana. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kila hatua, sisi kila hatua kwetu dua. Umeelewa? Kila hatua tunayovuka tunachohitaji kujazia pointi zetu. Kwa hiyo hatutaki kudondosha nini pointi. Kwa hiyo kila msimu, yani tumechoropoka kabisa, tumeishia robo finali. Kwa hiyo ndio siri kubwa, lakini sio kama wao wametoka robo finali, wameshuka mpaka robo finali. Robo finali wanashuka, ina maana Yanga anazidi kufanya nini? Anazidi kushuka. Sasa hivi kashuka, kaishia makundi. Mwakani inawezekana hata makundi asifanye nini? Asiingie kama hatofanya usajili uliokuwa bora. Kwa sababu kwa mwakani Yanga kuna wachezaji wengi wanaondoka. Tayari Aziz Ki yupo, ameshaondoka. Kina Pacome mpaka sasa hivi amegoma kuongeza mkataba, havieleweki. Kina Jobu nao hivyo hivyo, kina Max Nzengeli hivyo hivyo. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye sajili zilizokuwa bora. Khalid Aucho anakuambia anaenda kupumzika kwa Uganda. Kwa hiyo watafute wachezaji ambao wawe mibadala wa wale wachezaji wanaondoka ili wawe na kikosi bora.
GB, ulishuhudia fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwanza, tukimzungumzia Pyramid akiwepo pale pamoja na Mamelodi.
Unajua mpira sasa hivi barani Afrika umebadilika. Na hizi falme za mpira. Yaani msimu huu, tuseme msimu huu Afrika tulikuwa tunashuhudia mabingwa wapya watupu. Si umeelewa eh? Yaani mimi mpaka sasa hivi ninahesabu Simba ni bingwa.
Hadi sasa hivi
Yaani mpaka sasa mimi nahesabu Afrika imepata new champion. Umeelewa eh? Yaani mabingwa wote walitakiwa wawe wapya. Pyramid bingwa mpya na Simba alitakiwa awe bingwa mpya. Lakini alichofanywa Simba ni sawa sawa na mtu ambaye kapangiwa afe baada ya miaka miwili mbele, anazingwa anakufa leo. Kwa hiyo roho yake inakuwa inaelea elea tu hapo. Wachawi wamefanya nini? Ndio sawa sawa Simba alichofanyiwa. Simba alikuwa tayari ameshatangulia goli mbili. Si umeelewa? Tunapoa red card isiyokuwa na sababu yoyote. Alosababisha kadi Mpanzu, kadi anaenda kupoa Kagoma kwa sababu tayari Kagoma haitakiwa atoke ili amwachie yule nani? Mohamed Kamara acheze mpira. Si umeelewa? Lakini kadi sio ya Kagoma. Refari anaambiwa nenda kwenye VAR kaangalia hiyo kadi sio ya huyu, kakataa kabisa. Yeye anasema huyu huyu ndo atoke. Anatolewa, Simba bado iko mchezoni, tunawafunga goli, wanakataa. Goli la pili lile aliyofunga mchezaji wa nani? Mchezaji wa Pyramid lina tofauti hali gani na goli la nani alofunga Mukwala?
halina tofauti
Halina tofauti, lakini la kwa wale limekubaliwa, la kwetu limeambiwa nini?
tena na VAR.
Offside. Tena na VAR kalikubali. Huku kwetu limekataliwa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nahesabu mwaka huu hata asa shirikisho tulipata bingwa mpya. Isipokuwa Mungu na shani zake hakutaka sie tuwe mabingwa, ndio maana akaruhusu tudhulumiwe. Kwa hiyo tumedhulumiwa, tumemshukuru Mungu, tunajiandaa na msimu unaokuja.
Kwa quality ambayo umeishuhudia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, msimu unaokuja nyie mtakuwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Umeona Pyramid, umeona pia Mamelodi. Unadhani Simba mnapaswa kufanya kitu gani ili kwenda kukompiti zaidi na kuwa kwenye renki nzuri zaidi ya hapa mlipo?
Unajua watu wengi hawajui nini maana neno Simba. Si umeelewa? Hawajui kwa nini Simba imeitwa Simba. Ile ilikuwa inaitwa Sunderland. Sasa jiulize kwa nini ilivyotolewa Sunderland wazee wakaamua kwa nini wasite Buffalo? Kwa nini wasite Crocodile? Kwa nini wasite Njiwa ile timu? Kwa nini wasite Eagle? Why they call it Simba Sports Club?
Simba.
Why Simba? Kwa nini wamemchagua mnyama Simba? Mnyama Simba ina maana anawinda biological. Akiwa anawinda, hatari ikiwa ndogo, kucha zinatoka kidogo. Hatari ikiwa kubwa, kucha zinatoka zote, akili zote na nguvu zote. Kwa hiyo Simba akiwa kwenye ligi huku, si unaona kwenye ligi tunasumbuliwa mpaka na Singida, Ken Gold, lakini tukiingia kwenye mashindano ya kimataifa Simba ni nyingine. Umeelewa? Simba mpya inakuwa tofauti. Huku tunashindana viswala, kwa hiyo kucha zinatoka kidogo, akili kidogo, nguvu kidogo. Wakiingia kimataifa Simba anaenda kushindana na manyati. Kwa hiyo tukienda klabu bingwa, mpira uliochezwa shirikisho hautochezwa kwenye klabu bingwa. Kule unachezwa mwingine, kule unachezwa mpira sasa kina National, kina Mamelodi, kina Experience, ndio unaenda kuchezwa kule. Kwa Simba kila stage anayokwenda Simba huwa anafanya nini? Anabadilika. Ndio aina ya mnyama Simba anavyoinda. Kwa Simba akikutana na swala, anamuinda kiswala swala, kucha kidogo, akili kidogo, nguvu kidogo. Akikutana na nyati au punda, kucha zinatoka, akili nyingi, nguvu nyingi. Akikutana na litwiga sasa likubwa kabisa, ndio kina National, kina Experience, kina Mamelodi, pale ndo mikucha yote, akili zote, nguvu zote, tunaenda kupambana na huyo mnyama.
Kwa hiyo ndo Simba ilivyo. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na Simba. Yaani kule, yani yule mfano yule piramidi yule. Si umeona yule piramidi yule? Na yule Mamelodi, wale hata mmoja asingeweza kufua dafu kwa Simba.
Wale hata mmoja.
Asingeweza kufua dafu. Sasa sisi kama tunacheza na National tunapata sare hapa na kwao. Wydad Casablanca ndo ilikuwa timu namba 2, tumempiga hapa 2-0. Yeye katufunga 1. Sasa kuna timu gani tena iliyobaki?
Mtu akakuuliza mbona kama hao wasingetoboa mlishindwa kwa RS Berkane, au kwa sababu ya maneno ambayo unayazungumza mlichofanyiwa?
RS Berkane si haja tushinda, yeye katufunga 2 hapa, sisi tushamtangulia 2, refa kakataa. Na kadi nyekundu juu. Sasa RS Berkane mimi kanifunga. Wao wenyewe vyombo vyao vya habari kule vinasema kabisa ubingwa uliopata ni wa dhuluma kwao.
Hawakustahili.
Na siku ya pili tu mpaka rais wa CAF amesema lile goli halina tatizo lolote. Hivi kwamba lile goli lingekubaliwa 2-0 tayari wangekufa chuma 4 hapa hapa pale pale Zanzibar. Lakini kitendo cha kukataa lile goli, wachezaji wetu tayari yani mental ability zao zikawa zimeshuka, morale imeshuka, commitment ikakosekana. Ndio matokeo yake tukaenda kufanya nini? Tukaenda kuruhusu goli ile ndo akasawazisha. Lakini instead of otherwise Berkane alikuwa anakufa pale pale zaidi ya goli 3 kama lile goli lingekubaliwa.
Simba iko tayari kwa ligi ya mabingwa.
Simba tuko tayari na kuna vyuma vinakuja vinaongezwa. Kuna kina Mablu wanakuja, kina Faisal Salum wanakuja, kina Kipre Junior wanakuja. Sasa mimi na wasiwasi gani? Kina Pacome Zouzoua wanakuja. Allah.
Jicho langu kushuhudia.
Hey. Utashuhudia na utalia siku, watalia siku hiyo.
Watalia.
Watamwaga machozi. Chuma kile pale kishakwambia na si aliposti, haujaiona ile posti yake kwamba Simba msimu ujao tutakuwa pamoja.
Sija.
Tupo naye. Si hatuna wasiwasi.
Mambo yatakuwa moto Simba.
Mambo moto, itakuwa ni balaa Simba ya mwakani. Yaani hapa mimi naombea Simba Day. Yaani hapa sasa hivi hapa naombea kwanza huyu mtu anaitwa J Root atoe jezi mapema. Ligi kisha tutoe jezi zetu tuvae. Dia dola.
Mapema.
Kwanza unajua maana neno dia dola?
Ushaniambia.
Umeelewa? Kwa hiyo tunakingoja kitu chenye thamani kubwa, dia dola. Dia maana yake ni kitu. Dola maana yake ni kitu cha thamani.
Tamani.
Kwa hiyo dia dola kitu cha thamani kubwa, na ndio maana dola United States money inaitwa nini? Dollars.